Naam, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani unahesabiwa na Maji ya Uhai pamoja na Halotel. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe kama kawaida. Tuanze kutazama yale ambayo tuko nayo. Serikali imetishia kuvifungia vyombo viwili vya kusimamia mchezo wa ngumi PST na TPBO kwa kile kinachoelezwa kuwa wanaihujumu kamati mpya ya kusimamia masumbwi hapa Tanzania. Katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika jijini Dar es Salaam, Waziri wa Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameelezea kukerwa kwake na watendaji wa vyombo hivyo, huku akitoa onyo la mwisho kuwa wakiendelea na tabia hiyo atavifungia maisha. Ahmed Ali anakuja na taarifa ya kina.
Wewe naye amekupa mamlaka kuwa professional. Hapana, nasema sio mimi. Mkiendeleza uhuni mtaishia kujiharibia maisha yenu wenyewe wenyewe. Hamwezi kuingilia mamlaka ya serikali. Unapeleka taarifa nje ya nchi ili wewe usikilizwe, lakini chombo kilicho na serikali kisikilizwe.
Ni Waziri Mwakyembe akiwatolea uvivu Emmanuel Mlundwa, rais wa PST, na Yasin Abdallah Ustadh, rais wa TPBO, ambao wanatuhumiwa kurejesha nyuma maendeleo ya mchezo wa ngumi nchini. Akitoa ripoti ya maendeleo ya mchakato wa uundwaji wa katiba ya shirikisho la ngumi nchini, mwenyekiti wa kamati ya mpito Emmanuel Salehe amemweleza waziri kuwa TPBO na PST imekuwa ikipinga utendaji wa kamati hiyo.
Na siku zote mimi naitaga longolongo jazz band, wanajua kujieleza. Wakajieleza, matokeo yale tuliyoyasimamia sisi kwa mamlaka tuliopewa na wizara yakafutwa, kwamba yalikuwa yametumwa na kikundi cha wahuni. Mheshimiwa Waziri, inasikitisha ninapokuwa mwazi kiasi hiki, lakini yananitia uchungu kwa sababu sote sisi tulikubaliana tutengeneze kichombo, lakini sasa hapo hapo watu wakastuka kwamba madaraka yangu yatakuwaje? Hela yangu nitaipata wapi? Nini nitafanya nini? Hicho ndio kimesababisha watu wanataka turudi tulikotoka.
Malalamiko hayo yakamgusa Waziri Mwakyembe ambaye akaonyesha kukerwa na watendaji wa vyama hivyo.
TPBO ni makampuni ya boxing. TPBO na mwenzake mwingine PST. Na wana bahati sana kwamba wanabeba wana masumbwi wengi ambao hawajui ubatili wanaofanya. Ama sivyo leo tulikuwa tunawafungia kabisa wasijihusishe na michezo hapa nchini. Lakini nimesema wapeni onyo la mwisho. Na mimi namuelekeza msajili, akiona chochote kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, wakiendelea na upuzi kuongea kama ni mababe katika nchi hii, mimi nakupa ruhusa wafute.
Kauli ya Waziri Mwakyembe imewafurahisha baadhi ya wadau wa ngumi akiwemo bondia Abdallah Pazi maarufu Dullah Mbabe.
Lakini mimi nashukuru waziri amenyoosha moja kwa moja, kwa maana hiyo atakayeelewa aelewe, asikaelewa basi asielewe. Lakini leo waziri amekata ule mzizi wa fitna, amenyoosha. Kwa hiyo alowapa majukumu tuangalie watatusaidiaje sisi upande wetu wa bondia.
Mwaka 2017 Waziri Mwakyembe aliunda kamati ya mpito ya kusimamia mchezo wa ngumi ili kupunguza vurugu zilizokuwa zikijitokeza kwenye tasnia hiyo.
Naam, ni taarifa hiyo kuhusiana na mchezo wa ngumi hapa Tanzania. Mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Yanga leo wamezinduka na kuifunga Mbao FC ya Mwanza goli 1-0 katika mchezo wa ligi hiyo uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kiungo na nahodha wa Yanga katika mchezo huo Taban Kamusoko ndiye aliyefungia Yanga bao pekee kwa njia ya mpira wa adhabu uliokwenda moja kwa moja wavuni dakika ya 26. Ushindi huo umeifanya Yanga kufikisha point 51 katika nafasi ya tatu, huku Azam FC ikiwa kwenye nafasi ya pili na alama zao 55. Tayari Simba imetoa ubingwa wa VPL baada ya kufikisha alama 68 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote ile. Yanga itashuka tena dimbani Ijumaa hii kwa kucheza na Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Hii ni fantastic free kick. Tabani Sikara Kamusoko. Hii ndo wewe na wenzako wote nendeni nyumbani mkawasimulie kilichotokea. Kiungo kutoka Zimbabwe anafanya kazi.
Huko mkoani Mtwara, wachezaji wa timu ya soka ya Ndanda leo wamekamilisha mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara dhidi ya Mwadui FC ambao utachezwa hapo kesho kwa maana ya Jumatano kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani humo. Mpaka sasa kikosi cha Ndanda hakina majeruhi yoyote, hivyo wapo tayari kwa ajili ya mechi yao ambayo ni muhimu zaidi kwa kuwa wanahitaji ushindi ili kujihakikishia nafasi ya kusalia kwenye ligi kuu msimu ujao. Mohamed Mwaya anakuja na taarifa zaidi.
Wakiwa katika mazoezi yao ya mwisho, wachezaji hao wanasema wamejichua ipasavyo kuhakikisha timu hiyo inasalia katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara licha ya kuwa na matokeo yasiyoridhisha.
Ninachoomba wapenzi na wadau wa Mtwara pamoja na wapenzi wa Ndanda, kikubwa tunaomba tushikamane katika kipindi hiki kigumu tulichokuwa nacho, hasa katika hizi mechi mbili. Tuhakikishe tuondoe tofauti zetu, tuondoe changamoto zilizokuwepo, tuhakikishe kwa pamoja tunaisaidia timu yetu ya Ndanda ili iweze kubaki katika ligi kuu.
Mashabiki walikuwa wanatuangusha wakiwa hapa nyumbani wanapiga piga sana kelele. Tofauti na tukiwa kule ugenini tunakuwa tumerelax, mtu hana matatizo yoyote, mpira unacheza vizuri, na tofauti ukiwa hapa mtu anapigiwa kelele, unatolewa kwenye mchezo kabisa.
Musa Mbaya maarufu Maloto ni mwalimu msaidizi wa timu hiyo, anasema kikosi alichonacho kwa sasa hana shaka na kukosa ushindi kutokana na kikosi hicho kuwa na hali ya kutosha.
Unavyoona tumemaliza maandalizi ya mwisho hapa vizuri na wachezaji wako na morali kabisa, na sisi tumeandaa kisaikolojia kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Tunaamini tuna nafasi kubwa katika mpira, lakini mpira chote inaweza kutokea. Timu mpaka sasa hivi haina majeruhi na nafikiri kama ulivyoona kikosi mara mwisho wamemalizia hapo wachezaji 20 wako vizuri ambao walikuwa wana matatizo ya kifamilia mpaka leo nafikiri hawajarejea, lakini timu ambayo tulikuwa nayo ni imara zaidi na tunaweza kupata matokeo katika mechi mbili zilizobaki.
Timu ya Ndanda Sports Club kesho inatarajia kutupa kete yake ya kwanza ambayo itaonyesha kusalia ama kutosalia katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mpaka sasa ina alama 23 huku ikihitaji alama 6 kwa michezo miwili iliyosalia ili klabu hiyo ijiridhishie kusalia katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Shukran sana Mohamed Mwaya kwa taarifa hiyo. Chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam BD kimethibitisha kupokea msaada wa mabati na jenereta kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, huku akiweka bayana kushindwa kutumia msaada huo kutokana na sababu mbalimbali. Hivi karibuni Paul Makonda alishangazwa na BD kutoyatumia mabati na jenereta lilowapa ili kukarabati uwanja wa ndani wa taifa ambao ni chakavu kwa matumizi ya michezo mbalimbali. Mwenyekiti wa BD Okare Messi amesema wapo katika mchakato wa kuvitumia vifaa hivyo.
Kuhusiana na swala la mabati na generator, of course tulipata changamoto moja au mbili. Changamoto moja ilikuwa kwenye upande wa generator, tulikuwa tumejua kwamba wale watu ambao walikuwa wameuzia watakuja kufanya commissioning kwa ajili ya kufunga, kwa ajili ya kupata warranty na vitu kama hivyo, lakini haikuwa hivyo, na kuna gharama ambazo inatupasa tuingie sasa ili kuweza kulifunga generator lile. Gharama hizo ni pamoja na kununua waya ambao gharama yake nafikiri takriban 400,000. Kuna gharama ya betri ambayo nafikiri kati ya 250,000 mpaka 350,000. Kuna gharama za ufundi, kuna gharama za changeover switch automatic ambayo nafikiri inafika milioni 1.3 na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tulikuwa tumewajulisha wadau wetu kwamba tuangalie jinsi gani tutavyoweza kuchangiana ili kuweza kufikia gharama hiyo. Hiyo moja. Lakini mabati, yale mabati yalikuwa na urefu wa mita 3.5, lakini mabati yanayohitajika pale ndo ni ya mita 5.6. Kwa hiyo kama unavyoona, na gauge pia, gauge inaongelea unene wa ile bati, ile bati ilikuwa kidogo ya pale ni manene zaidi. Kwa hivyo tukawa tumeongea na wadau wetu tuangalie option za kufanya, ikiwepo na kama kunaweza kubadilisha, tukapata sehemu ama kiwanda ambacho kinaweza kubadilisha hayo mabati na kuweka mengine na kuongezea hela kidogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa kwenye option za kufanya vitu kama hivyo, na lakini kwa kifupi tu kuweka record vizuri ni kwamba vitu vyote vipo, na siku ambayo tumepokea havikwenda sehemu yoyote, bali vilienda uwanja wa Taifa wa ndani. Lakini lazima nikubali mapungufu labda kwa upande wetu, kwa sababu baada ya kukabidhiwa vile vitu labda ilitegemewa kwamba nitoe mrejesho kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba tumefikia hapa, lakini katika hali ya kawaida unajua unapobebwa basi usibebwe mpaka ukabebwa mgongoni, na lazima ujibebe kidogo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilikuwa hasa kinatutia hofu, tukasema hebu tujaribu. Kajitolea sana, mabati 150 sio kidogo, generator thamani yake inazidi milioni 50 fedha ya Tanzania. Kwa hiyo tukasema hebu tupambane katika hali zetu.
Majibu hayo yamekuja siku 4 baada ya mkuu wa mkoa huyo kushangazwa na uamuzi wa BD wa kutovitumia vifaa hivyo mpaka sasa.
Nimekabidhi jenereta mwaka jana, na Watanzania wajue jenereta hiyo, kuna mtu alikuja nyumbani kwangu kwa mkuu wa mkoa Umeme ukawa umekatika. Alivyoona umeme umekatika akashangaa, mkuu wa mkoa umeme unakatikaje? Nikamwambia bana, mimi sina hela ya kununua nini? Generator. Hapana, wewe lazima umeme uwepo. Generator nitaileta. Alivyoleta generator kwenye nyumba ya mkoa, kumbuka nyumba ya mkuu wa mkoa ni nyumba ya serikali. Alivyoleta generator ile, nikasema hapana, nilishawahi kuahidi kwa wachezaji. Moja, uwanja ulikuwa unavuja ile ndo, lakini la pili umeme ulikuwa ukikatika, hakuna mechi inayoendelea. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema mimi wacha nitimize ahadi. Kwa hiyo ile generator nilihamisha, badala ya kuwekwa kwenye nyumba ya mkuu wa mkoa, nikaikabidhi mwaka jana. Sasa kama leo hii haijaenda basi kutakuwa na shida bahala. Na umenisaidia kujua, na niwaambie tu siwezi kuahidi kitu nisifanye. Mimi nikiahidi lazima, hata kama ni cha kwangu nitajinyima, nimenyima familia yangu wakae gizani, lakini hakikisha kwamba generator inakwenda kwa watu wapenzi wa mpira na wachezaji wa mpira. Sasa kama generator haijaenda na kama hakuna kinachofanyika, nafikiri hapa sasa hivi nina vijana wangu hapa, wamtafute mambo sasa, watafute viongozi wa hiyo timu waliochukua hapa tangu mwaka jana. Mabati walichukua, na bahati nzuri niliwapa na fedha ya kukarabati, sio tu mabati. Niliwapa mpaka na pesa ya kuweka mabati yenyewe, haji sikutoa nusu nusu. Pesa, mabati na generator na mipira. Ngoja nimtafute mambo sasa ishughulikie hili jambo.
Naam, ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyo Paul Makonda akigusia kuhusiana na kile ambacho yeye anaona hakijatendewa sawa, jenereta ambalo ametoa pamoja na mabati mpaka sasa havijafungwa. Kwa hiyo anajiuliza kulikoni, na yeye alitoa msaada huo tangu mwaka jana. Mshike mshike viwanjani, tarejea baada ya muda mfupi. Kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports itakayofanyika mkoani Arusha Juni 2 mwaka huu, serikali ya mkoa wa Morogoro kupitia kwa mkuu wa mkoa imeweka wazi kuwa ipo bega kwa bega na timu ya Mtibwa Sugar kuhakikisha inafanya vizuri kwenye mchezo wa fainali. Mwandishi wetu Robert Mayungu amefanya mahojiano maalum na mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe ambaye ameelezea mipango aliyonayo kuhakikisha Mtibwa wanakuwa mabingwa wapya wa kombe hilo.
Kama unavyojua, Morogoro ndio kitovu na chimbuko kubwa sana wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu na historia ya nchi yetu. Utakumbuka kina Marehemu Sembuli, Sunday Manara, Kitwana Manara, wote hawa ni chimbuko la mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo ni mkoa ambao umejaliwa kwa vipaji, na unaona jinsi hata kina Mkude wanavyokipiga kule Simba, ambao wamewezesha Simba kutoa hili kombe. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wenzetu Singida wajiandae kula mbao, tena mbao nyingi. Hawa ni wachanga. Michezo hii mikubwa kimataifa, Mtibwa ni timu kongwe, timu ambayo ina wachezaji wazoefu na wenye uwezo mkubwa sana. Ukiacha tu ile hiana ambayo wenzetu Simba na Yanga huwa wanaiba sana wachezaji kutoka Mtibwa.
Kama mkuu huyo wa mkoa ataungana na mashabiki wa timu ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwenda kuiunga mkono kwenye mchezo wa fainali. Haya ndio majibu yake.
Hiyo ni majaliwa, kama majukumu hayatanibana sana. Ni matarajio yangu mimi niende kuwatia moyo, kuwapa hamasa wachezaji wetu na timu ya Mtibwa pamoja na wapenzi wote, kwa sababu Arusha sio mbali. Naomba sana wana Morogoro wote tujiandae, twende tuongozane na timu. Magari yapo, mabasi yapo, wadau wapo, ili kusudi twende kuishangilia timu yetu ya Mtibwa na tukishuhudia kwamba inabeba kombe hili.
Ni Juni 2 mwaka huu, Sheikh Amri Abeid pale Arusha, mchezo wa fainali huo Azam Sports Federation Cup, Mtibwa Sugar dhidi ya Singida United. Mwenyekiti wa timu ya Biashara United ya Mara, Selemani Mataso, amehakikishia wanamara timu hiyo kuutumia uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma kama uwanja wake wa nyumbani, huku akisema wataunda kikosi cha kuleta ushindani katika ligi kuu. Mwenyekiti huyo amesema hayo mjini Musoma wakati akiongea na Mshike Mshike viwanjani baada ya kuonekana kuwepo kwa kusuasua kwa ukarabati wa uwanja huo.
Msiwe na shaka na uwanja wetu, ni lazima tutachezea Musoma na tunajitahidi tuchezee Musoma na hakika tutachezea Musoma. Ndugu washabiki wa soka, lazima tujipange kwa kweli kwa timu ya Biashara United, kwa sababu ni msimu wa kwanza tunaingia Premier League, Na tunatakiwa tupange mikakati ambayo itakayotusaidia ili tuweze kuonyesha ushindani ndani ya Premier League.
Kwa nukta hiyo niseme asante sana kwa wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki. Zaidi na washukuru zaidi Halotel pamoja na maji ya kunywa uhai. Mimi ni Fatma Abdallah Chikayo, siku mwema.